Ingia katika sehemu ya nne ya stori yetu Nipende Ndani ya Nafsi Yako. Tunaanza pale tulipoishia. Alishangaa kumwona Samia pale mlangoni. Walisalimiana na Samia akaomba mazungumzo na Basma. Basma akakubali na wakaenda sebreni kwa Basma ili waweze kuzungumza. Samia alikuwa mpole leo, sio yule wa majigambo kama alivyozoeleka. Akamwambia Basma kwa upole kuwa yeye ni kweli ana matatizo makubwa sana yanayomkabili, na akipata mtu wa kumsaidia ili kutoka kwenye hayo matatizo atashukuru sana, kwani mpaka sasa hivi hajui atatoka vipi kwenye hayo matatizo. Basma akamuuliza ni matatizo gani hayo. Samia akaanza kuelezea. Anasema Samia yeye ni mke halali wa Salimu, wanapendana sana na mumewe, lakini tatizo linalomsumbua mumewe yupo bize sana kiasi kwamba hana muda hata kidogo wa kufurahi na mkewe. Anasema Samia jambo hilo mwanzoni alilivumilia, ila baadaye upweke ulizidi na akajikuta anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine. Huyu mwanaume mwingine alijua kumtibu maradhi yake, kwani alikuwa yupo naye mara kwa mara. Na kwa mara ya kwanza Samia alijikuta anafurahia maisha ya mahusiano, lakini baadaye mambo yakaja kubadilika ghafla baada ya kutumiwa video zake akiwa anafanya mapenzi na huyu mchepuko wake. Mambo hayo aliyafanya huyu mchepuko wake na kumwambia kuwa anahitaji pesa na asipompa hicho kiasi cha pesa anachokitaka, basi video yake hiyo na nyingine kama hizo zitakuwa hadharani. Kila mmoja atamuona yeye akiwa yupo kitandani. Samia anasema alipagawa, hakuwa na cha kufanya zaidi ya kukubali kumpatia pesa huyo mwanaume. Ila sasa baada ya kumpatia pesa hakuishia hapo. Kwa sasa hivi anamuomba pesa mara kwa mara, akiwa na shida na pesa anamwambia, na Samia anampatia hiyo pesa ili mradi tu atunze siri yake. Samia alimalizia kumsimulia Basma yanayomsibu na mwisho akamwambia kuwa anaomba kama ana uwezo wa kumsaidia ili kutoka kwenye hiki kifungo basi amsaidie, kwani hana amani kwenye maisha yake. Wasiwasi wake ni siku hizo video zikivuja na mumewe kushuhudia huo ujinga. Anaamini huo ndio utakuwa mwisho wao na yeye hayupo tayari kuachana na mume wake, anampenda sana. Basma akamuuliza Samia, huyo mwanaume ambaye ni mchepuko wake ni nani? Samia alijiinamia chini kwanza kwa aibu bila kuzungumza neno lolote lile. Basma akamwambia Samia awe muwazi kwa sababu anataka kutengeneza na wala sio kuharibu, na kamwe hatamwambia mtu yeyote yule kuhusu hilo swala alilomwambia. Samia kainua uso wake na kumwangalia Basma kwa huruma, alafu akamuuliza kama kweli akimtaja huyo mwanaume hatasema kwa mtu mwingine. Basma akasema ndiyo, hatasema kwa mtu mwingine yeyote yule. Samia akakubali na kumtaja. Samia akakubali na kumtaja na Basma akawa yupo tayari kumsikiliza. Samia akakubali kumtaja na Basma akawa yupo tayari kumsikiliza. Samia akasema huyo mwanaume ni Mr. D. Basma akauliza Mr. D? Samia akasema ndiyo. Basma akauliza Daniel? Samia akasema ndiyo. Basma akashusha pumzi na kusema sawa. Baada ya hapo Samia alitoka nje ili kurudi nyumbani kwake, lakini nje alikutana na Getruda, na Getruda alishangaa sana kumwona Samia anatoka kwenye nyumba ya Basma. Akamuuliza mwenzie kulikoni, kafata kitu gani kwenye nyumba ya Kibonge? Kafata kitu gani kwenye nyumba ya Kibonge Basma? Samia hakutaka kuongea mengi, akamwambia tu mwenzie kuwa anajisikia vibaya sana, hivyo anahitaji kupumzika. Samia akaondoka zake nyumbani kwake. Siku iliyofuata muda wa asubuhi, Basma alimfuata Samia na kumwambia siku ya leo muda wa mchana anahitaji waonane nje ya hapa nyumbani kwao, kwani ana maongezi naye. Samia akasema sawa, ila akamwomba Basma wasiondoke kwa pamoja, kila mmoja aondoke kivyake. Basma akasema sawa. Muda wa mchana alionekana Basma akiwa amekaa kwenye hotel moja hivi. Alikuwa hayupo peke yake, alikuwa yupo na Salha, wanapiga stori. Mara ghafla Samia naye akafika hapo alipo Salha na Basma. Salha akashangaa kumuona Samia na Samia naye akashangaa kumuona Salha. Hapo Salha akamuuliza Basma nini alichokifata Samia hapo. Kabla Basma hajamjibu Salha, Samia naye akamuuliza Basma, alimwambia wakutane wakiwa peke yao. Sasa mbona yupo na Salha? Basma akataka kuzungumza lakini Samia hakutaka kusikiliza chochote kile. Akawa kashageuza anataka kuondoka zake. Basma akamwambia Samia aje ili waweze kuzungumza kwa sababu wote wawili wana changamoto zinazofanana. Hapo Samia alishtuka na kugeuka nyuma, akamwangalia Salha. Salha yeye alikuwa bado haelewielewi nini kinachoendelea. Basma akamwambia Samia arudi wakae ili waweze kuzungumza. Samia akakubali na kurudi kukaa kwenye kiti. Bila kupoteza muda Basma akaanza kuzungumza. Basma alizungumza changamoto ya Salha na pia akazungumza changamoto ya Samia.
Wote wawili Salha na Samia wakajikuta wanashangaa sana baada ya kugundua kuwa wote wawili walikuwa wamenasa kwenye mtego wa Mr. D. Baada ya kugundua wote tatizo lao ni moja, Basma akawaambia wapo hapo kwa ajili ya kujadili kwa pamoja watafanya nini ili kujiokoa katika hiyo changamoto. Siku tatu zikapita, mume wa Getruda Bosco hakuwa karudi nyumbani kwake. Getruda akawa yupo zake kimya tu, hakuhangaika kumtafuta mume wake kwa sababu anamjua ni mwanaume anayependa starehe sana. Siku iliyofuata asubuhi, Getruda akapata mgeni, alikuwa ni mdogo wake Bosco wa kike ambaye alikuwa anaitwa Jessica. Huyu alikuja nyumbani kwa wifi yake na alikuwa na maongezi naye. Jessica bila kupoteza muda akaanza kumwambia wifi yake kilichompeleka pale nyumbani kwake. Anasema Jessica, siku 4 nyuma zilizopita, Bosco alienda hospitalini ambapo alikuwa anafanya kazi rafiki yake. Jessica akiwa na mwanamke ambapo alikuwa anafanya kazi rafiki yake Jessica akiwa na mwanamke mmoja mjamzito. Walifika hospitali hapo kwa ajili ya kufanya vipimo vya kuanza kliniki ya mama mjamzito. Ila kwa bahati mbaya wote wawili walikutwa wakiwa wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Getruda alishtuka sana baada ya kusikia hivyo. Jessica akamwambia baada ya Bosco na mwanamke wake kuondoka, rafiki yake alimpigia simu na kumwambia kuhusu majibu ya vipimo vya kaka yake. Na yeye Jessica alishtuka sana kusikia hivyo, aliumia mno. Ila mwisho akasema alichokuwa anakitafuta Bosco sasa kashakipata. Alikuwa anatembea hovyo na wanawake wa kila aina na huu ndio mshahara wake. Ila mtu ambaye alikuwa anamuonea huruma alikuwa ni wifi yake Getruda tu basi. Huyo ndio alikuwa anamuonea huruma kwa sababu anajua wifi yake ni mtulivu sana na anampenda sana kaka yake. Ila ndo hivyo, kaka mtu hapendeki hata kidogo. Kwa hiyo Jessica akaamua kuja kumpa hizi habari wifi yake ili aangalie jinsi ya kulinda afya yake, kwani anajua kabisa kuwa kaka yake lazima atafanya kusudi ili mradi tu na Getruda naye aweze kupata huo ugonjwa. Kwanza Getruda alishukuru sana kwa kupewa taarifa hizi kubwa namna hii. Alimshukuru mno wifi yake na kusema huo ndio utakuwa mwisho wake yeye na Bosco. Alimpenda sana huyu mwanaume ila alishia kumpa maumivu kila siku na kwa sasa hayupo tayari kupewa na maradhi kabisa, hivyo lazima ataondoka nyumbani kwao. Basma akiwa nyumbani kwake aliweza kumshuhudia Lea, mtoto wa mchungaji, akiwa anaingia nyumbani kwa Mr. D. Basma akabaki kutabasamu na kujisemea mwenyewe moyoni, Mr. D, mwisho wako wa kufanya maovu utafika. Baada ya wiki moja Bosco alirudi nyumbani kwake. Alifika kwenye nyumba yake na safari hii alikuwa ni mpole sana. Getruda yeye alikuwa anamwangalia tu. Bosco alikuwa anajifanya kajirudi vibaya mno. Akaanza kumwambia mkewe kuwa yeye kajirekebisha kuanzia leo na siku zijazo atakuwa mume mwema sana kwa mke wake na kuwa baba bora kwa watoto wao watakao wazaa. Getruda alimsikiliza mumewe na kumwambia kipi kilichombadilisha ghafla namna hiyo. Bosco akawa anasema kuwa akajifikiria na kuona haya maisha anayoishi sio mazuri. Anamtesa sana mke wake na ndio maana akaamua kubadilika. Getruda akamwambia mumewe yeye hayupo tayari tena kuishi naye na anataka kurudi nyumbani kwao. Bosco akawa anamuomba mkewe asifanye hivyo, asifanye hayo maamuzi ya kurudi nyumbani kwao. Akamwambia hatakiwi kurudi nyumbani kwa sababu yeye kashajirekebisha kabisa na wataishi kwa furaha na amani. Getruda akamwambia kama anataka waishi kwa furaha na amani, basi waende hospitali kupima ukimwi. Ha! Bosco alishtuka vibaya mno na kutoa macho pima. Getruda akakazia kuwa akitaka wawe sawa, basi wanatakiwa wakacheki afya zao kwa sababu waliasiana kwa muda mrefu sana. Bosco akachoka sana na kuona picha lishaungua. Getruda naye hakutaka kupoteza muda, akabeba mabegi ya nguo zake ambazo alikuwa kashaziandaa muda sana na kutoka kuanza safari ya kurudi nyumbani kwao. Samia alishangaa kumuona shoga yake mwingine naye akiaga mashindano. Alimuuliza Getruda nini kilichotokea mpaka anaondoka kwa mumewe. Getruda alishindwa kuongea, alibaki analia tu, kwani alikuwa anampenda sana mumewe, ila ilikuwa haina budi kumwacha na kuondoka zake, kwani afya yake ilikuwa ni bora zaidi kuliko mume wake. Usiku wa siku hii Basma alimshuhudia mke wa mchungaji akiwa anaingia nyumbani kwa Mr. D. Na baada ya muda vilio vya mahaba vikaanza kusikika nyumbani kwa Mr. D. Basma alishangaa na kujiuliza, ina maana Mr. D anatembea na mama pamoja na mtoto. Alisikitika sana Basma na kujisemea, ama hakika huyu kijana ni mchafu sana. Siku ya pili muda wa mchana Basma alikuwa yupo na Samia pamoja na Salha. Na Basma akawaambia Salha na Samia mtego wao umeenda vizuri, hivyo umefika muda Wa kumwambia ukweli Mr. D. Siku iliyofuata muda wa mchana, Mr. D alikuwa amekaa sebleni kwake anaangalia TV. Ghafla mlango ukafunguliwa na akaingia Salha. Mr. D akatabasamu kidogo baada ya kumuona Salha. Ila baada ya muda kidogo Samia naye akaingia ndani nyumbani kwa Mr. D. Hapo Mr. D akashtuka kidogo baada ya Samia kuingia ndani, kwani alikuwa anajua hawa watu wawili walikuwa hawajuani kama wanatoka na mwanaume mmoja. Mr. D akawauliza wamefuata nini hapo nyumbani kwake. Samia akajibu wamekuja kuzungumza naye kama jirani yao, lakini pia kama mpenzi wao. Mr. D akashtuka sana na kumwangalia Samia kwa hasira. Samia yeye hakujali, akamwambia Mr. D wao wanachokihitaji Mr. D afute video zao za Faraha zote. Hapo Mr. D akaanza kucheka, alicheka sana kwa dharau. Alafu akawaambia hawezi kuzifuta hizo video na wataendelea kumpa pesa kama hawana akili nzuri, kwa sababu wao ni wajinga sana, wanalaghaiwa na vitu vidogo na wao wanakubali. Hivyo basi wataendelea kumpa pesa mpaka mwisho wa maisha yao. Salha akauliza, una uhakika tutakupa pesa mpaka mwisho wa maisha yetu? Mr. D akasema ndiyo, kwa kujiamini. Samia akaplay record kwenye simu yake na maneno aliyokuwa anaongea Mr. D hapo yakaanza kusikika kwenye simu yake. Kumbe walikuwa wanamrekodi hapo hapo alivyokuwa anaongea. Ila Mr. D hakushtuka hata kidogo, alizidi kucheka na kusema kwa dharau, mnahisi mtanipata kwa vimitego vyenu vidogo vidogo namna hiyo? Mimi ndio Daniel Mr. D mwenyewe mziki. Mimi ndio Daniel Mr. D mwenyewe, mziki wangu mnene. Samia na Salha walikuwa kimya tu. Mr. D akawa anaendelea kusema kwa kujitapa, mnahisi mnaweza kunipata kwa vimitego vyenu hivyo? Kamwe hamwezi mkanipata, hamwezi kunipata, na kama hamna cha kuongea naomba muondoke nyumbani kwangu. Njia nyeupe, aliendelea kuongea kwa majigambo Mr. D.